Mkuu wa wilaya ya Kongwa Deo Ndejembi amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri kuwachukulia hatua za kisheria wauguzi wanne wanaodaiwa kusababisha kifo cha mtoto baada ya mkazi mmoja kwenda kujifungua katika hospitali ya wilaya ya Kongwa.
Ndejembi amechukua hatua hiyo baada ya ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza kifo hicho kubaini kifo cha mtoto huyo kimesababishwa na kile kinachodaiwa kuwa ni uzembe wa wauguzi hao. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Kongwa, Dodoma.
Juni 29 mwaka huu, viunga vya mji wa Kongwa vilikumbwa na simanzi baada ya kuzagaa kwa taarifa za mama mmoja kupoteza mtoto wakati akijifungua kutokana na madai ya uzembe wa wauguzi waliokuwa zamu katika hospitali ya wilaya. Kufuatia madai hayo na wauguzi waliokuwa zamu kukataa kuhusika na kadhia hiyo, ofisi ya mkuu wa wilaya ikaunda kamati kuchunguza kifo cha mtoto, na baada ya mwezi mmoja kamati imemaliza kazi yake na ripoti ikawekwa hadharani.
Mama aliyepoteza mtoto hakupata uangalizi makini na wa karibu kutoka kwa wauguzi baada ya kuanzishiwa dawa ya uchungu. Kwa muktadha huo, kulikuwa na uzembe mkubwa uliofanywa na wauguzi waliokuwa zamu kuanzia asubuhi tarehe 29 mwezi wa 6 2017.
Baada ya kusikiliza kwa makini, mkuu wa wilaya ya Kongwa Deo Ndejembi akatoa agizo.
Hatua tena kali zichukuliwe ili iwe fundisho na kwa wengine. Vile vile isiishie kwenu mkurugenzi, iende hata kwenye bodi yao, chama chao cha wauguzi, taarifa zitolewe za haya yaliyotokea.
Baadhi ya watumishi na wakazi wa Kongwa wakatoa maoni yao baada ya ripoti ya kamati.
Na kikubwa ninachokiona hapa ni watu kujua miiko ya kazi zao na kufata nani afanye nini kwa wakati gani na kujua kwa nini uko mahali pale. Ile sio hutoi msaada, unatoa huduma na unalipwa.
Kila mmoja afanye kazi kwa wito wake.